Yes.
And travel all the way to my village, to my hometown in Kakamega, where Bulimbo Muslim Secondary teacher incident, right? This teacher was thrown out of the school, and this is why he was thrown out. This is why he was thrown out of the school. All right, ni play hiyo, Nick.
Mwalimu anavuta sigara shuleni na vile vile huwa ni mlevi. Mwalimu hajawahi ingia darasa kufunza mwanafunzi. Mwalimu wetu hata ukimuuliza jina la mwanafunzi hawezi kutaja hata jina moja, na ni mwalimu ambaye anaishi katika, na ni mwalimu ambaye anafunza shule. So mwalimu hakuna anafunza somo la jiografia katika kidato cha tatu, lakini hajawahi ingia katika kidato hicho. Jambo la pili, mwalimu halipi wafanyikazi wa shule. Juzi siku tatu tukiongea hivi, siku tatu zimeisha hizi, hajalipa wafanyikazi walikuwa katika mgomo. Unapata kwamba hata hiyo siku wanafunzi walikula lunch, walipata katika kuchelewa, walikula kitu saa 10 hapo.
Mimi kwa majina naitwa Samuel, mimi nawakilisha Pota. Huyu mwalimu wetu alikuja hapa, lakini tulisikia rambirambi penye alitoka, tena alifukuzwa tu hivi. Sisi kama Pota hapa stage, Busombi stage, tumekulwa. Ukimpepa akupei pesa, ukimpepa anaanza kupigia mwalimu mwingine akimuomba pesa, ukimpepa hana pesa. Huyo mwalimu aende, aende, aende.
My people will kill me.
Ogamba people they kill me oh.
Umesikia mimi ni msee wa nini?
Pota.
Mimi ni msee wa pota na tulituma ati alikuwa anajaribu kuexplain. Waliambiwa na shule ingine kuhusu tabia yake. So akasema na tuliambiwa rambi rambi kutoka kwa shule ingine.
But unajua pia Kenya bila Waluhya hakuna Kenya hapo.
Ai, bila sisi Kenya si Kenya.
Juzi tu basi tusimama. Huyu mwalimu anafaa kuwa chemistry by the way.
Na unaona mwalimu mwenyewe hata hatishiki.
Anakunywa chemistry.
Unaona amesmile. Ati wamesema kwamba mimi ninakunywanga pombe si ingii darasa.
Hata
Lakini
Sigara.
mtapota silipi.
Na kuvuta sigara.
no matter how much I drink and become high, I can never be higher. Oh my goodness. So ladies and gentlemen, those were the trending stories of the week. So we get into the word on the street. Then from there, my brother all the way from Tanzania, MC Pilipili, aka MC Wa Taifa, is live in the house, ladies and gentlemen. But before that, let's get on the street. This is what are this